Ubuntu n'amahoro be muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Semana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Karibu mu bikorano by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Karibu kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi, Uhuru Park, Sale Green Park.
Ni kila Alhamisi hapa jijini Nairobi, Uhuru Park, ukumbi wa Green Park,
Kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 12 z'umugoroba.
kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Na dimanche no kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 1 z'igicamunsi.
na Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Uyu ni umunsi wa kabiri, umunsi wo kwisonzesha no gusenga.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya kuomba na kufunga.
Ibuka uburyo bwacu bwo gusenga ni uburyo bwo kuramya.
Kumbuka njia yetu ya kuomba, ya kusali ni kuabudu,
Kandi ntitugomba kubikora nk'uko twishakiye,
na hatutakiwi kuabudu kama tunavyoelewa sisi,
ahubwo tubikora nk'uko mu ijuru bikorwa.
bali tunaabudu kama mbinguni wanavyoabudu.
Tubibutse ko gusenga ni igikorwa cy'umuntu ku giti cye,
Na tuwakumbushe tena, sala ni kazi ya mtu binafsi,
si igikorwa cy'abantu.
si kazi ya watu.
Mu rusengero nibyo ni ahantu dusengera,
Ukweli ni kwamba ndani ya hekalu ni mahali kweli tunaabudu.
ariko iyo tugiye tuba tugiye mu makoraniro,
Ukweli ni kwamba tunapoenda kanisani tunaenda kwenye mkutano, kwenye kusanyiko,
aho twigira uburyo bwo gusenga
mahali tunapojifunza namna ya kusali na namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
n'uburyo bwo guhimbaza Imana. Ibyahishuwe 5:8-14
Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 14,
haravuga amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama, bafise inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera.
hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Kuri umurongo w'umunani ndashaka wumve neza pozisiyo yo gusenga iyo ariyo,
Katika mstari huu wa 8, ninataka kabisa usikilize vizuri position ya kusali au ya kuabudu.
cyangwa se kuramya. Baravuga ngo bya bizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama.
Panasema vile vyenye uhai vinne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo.
Kuryama hasi wubitse inda
Na kulala chini ukiwa umelalia tumbo
cyangwa se gupfukama wubamye,
au kupiga magoti alafu ukiwa umeshusha kichwa chako chini,
nibyo bita kwikubita imbere y'umuntu cyangwa se imbere y'ikintu.
hapo sasa ndo wanasema kuanguka mbele ya mtu au mbele ya kitu.
Kandi ibyo ni ikintu ukora wirekuye,
Na hili ni jambo unalifanya ukiwa umejiachilia.
ni umuntu yamanutse atitangiriye.
Ni mtu amejishusha bila kujiziwia.
Ni byiza ko igihe wireranye n'Imana ugira umwanya wo kwikubita imbere yayo.
Ni vizuri unapoingia wewe mahali pa kuongea na Mwenyezi Mungu ukaanguka mbele zake.
Mu by'ukuri uburyo dukunze gukoramo ibintu iyo turi gusenga,
Unajua namna sisi tunavyofanya jambo tukiwa kwenye sala,
hari igihe wibaza iyo abarokore twabikuye ukabibura.
unajiuliza hivyo walokole mfumo huu wameutoa wapi?
Ibyo tuzabigarukaho.
Hili tutalizungumzia.
Ku murongo w'icyenda haravuga ngo nuko baririmba indirimbo nshya bati,
Kwenye mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema,
ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana bo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Kuririmba iyi ndirimbo nshya
Kuimba wimbo mpya
ukiri hasi Ukavuga ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kukimena no kumena ibimenyetso bigifatanije.
Ukiwa bado chini. Ukawa unakiri kusema wastahili wewe kukitwaa hiki kitabu na kuzifungua mihuri zake,
kuko watambwe ugacungurira Imana bo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu ya watu wa kabila na lugha na jamaa na mataifa,
no moko yose no mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
ukiwa umewakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi,
ukawafanya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi.
Ikibazo dufite ni kimwe mu bakizwa, turi abanebwe.
Tatizo tunalalo katika sisi walokole, sisi ni wavivu.
Abandi bantu bose bizera,
watu wengine wote wenye imani,
biciye mu myizerere yabo itandukanye,
kupitia kwenye imani zao tofauti.
Reba Abagatulika,
Tizama watu wa RC Roman Catholic, tizama Muslims
Abayisilamu, na Ababudiste, n'indi myizere yose, Ni abantu bafite amagambo baba barafashe ku mutwe kandi basubiramo mu gihe cyabo cyo gusenga.
tizama Mabuddhist na wenye na imani zingine. Ni watu wana maneno walioyakariri, watakapoingia kwenye sala ni maneno yale yale wanayozungumzia.
Ariko mu bakizwa ntibageza ngo si ukuyoborwa n'Umwuka Wera iyo bakoze.
Lakini sasa sisi kwetu walokole hawasubutu kabisa eti wanaongozwa na Roho Mtakatifu,
Kugeza naho batazi indirimbo nshya.
Yaani mpaka hawajui hata huu wimbo mpya.
Indirimbo nshya yo kuramya ntayo bazi.
Huyu wimbo mpya wa kumwabudu Mwenyezi Mungu hawaujui,
Nta kintu na kimwe bashaka gushyira ku mutwe.
Na hakuna kitu chochote wanachoweza kuweka kwa kichwa chao.
Nushatse kugira ibyo ubigisha,
Na utakapotaka kuwafundisha chochote kile, Yani hapo utakuwa umeleta imani nyingine tofauti.
uzanye indi myemerere itandukanye. Ku murongo wa 11, ngo ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima na ba bakuru, umubare wabo wari inzovu 10 n'inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza.
Kwenye mstari wa 11, Nikaona ninasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Bavuga ijwi rirenga bati umwana w'intama watambwe niwe ukwiye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe.
12 Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
13 Nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi n'ikuzimu no mu nyanja n'ibirimo byose bivuga biti ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibe ibyicaye ku ntebe n'iby'umwana w'intama iteka ryose.
13 Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele.
Iri ni ijambo rikomeye mu gihe cyo guhimbaza kwawe.
Hili ni neno lenye nguvu katika ule muda wako wa kuabudu.
Ntugomba kuryibagira.
Hutakiwi kulisahau.
Ugomba kurifata ku mutwe
Hili yani ni lazima ulikaliri Na uwe unalirudia mara kwa mara.
ndetse ukarisubiramo kenshi. Ishimwe no guhimbazwa
Utukufu na heshima na heshima na utawala
n'icyubahiro n'ubutware bibyicaye ku ntebe y'umwana w'intama iteka ryose.
Ni uweza na yeye aketie katika kiti cha enzi.
14 avuga ngo nuko bya bizima bine birikiriza biti amen, ba bakuru 20 bakubita hasi baramya Ihoraho iteka ryose.
14 Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Aha ijambo ryo kwikubita hasi riragarutse.
Umeona hapa lile neno la kuanguka limerudi,
Ngo baramya Ihoraho iteka ryose.
Na wakamwabudu Mungu milele.
Kimwe mu bintu bifatanye no kuramya Imana
Katika jambo linaloambatana na kumwabudu Mwenyezi Mungu Ni kuanguka chini,
no kwikubita hasi birimo. Ukikubita imbere y'Imana,
ukajiangusha mbele za Mwenyezi Mungu, Si kwa kunena maneno yako.
ariko atari ukuvuga amagambo yawe gusa.
Ariko aya magambo dusomye namwe mu madufasha guhimbaza Imana.
Bali ukiwa unatumia maneno ya mistari hii ya katika kitabu hiki cha Ufunuo,
So ukayavuga avuye mu mutima wawe,
na haya maneno unayatamka akitoka kwenye kina cha moyo wako,
iki gihe guhimbaza kwawe kuzaba gutandukanye.
hapo sasa kuabudu kwako kutakuwa ni kwa tofauti.
Tuzakomeza rero, ariko turakwibutsa iri tangazo.
Tutaendelea, Lakini tunakukumbusha tangazo hili.
Ibiganiro byose uzajya ubikura kuri YouTube yitwa Holy City TV.
Vipindi vyote hivi utakuwa ukivipata kwa channel inaitwa Holy City TV.
Rero wiyandikishe, ugire subscribe.
Sasa wewe ujisajili, Ujisajili kwa channel hii.
Itariki 24 z'ukwezi kwa 12
Tarehe 24 mwezi wa 12
tuzaba dufite icyitwa ijoro ry'umunezero.
Tutakuwa na usiku tuliopea jina ni usiku wa furaha.
Gutangira saa 3 kugera saa 6 z'ijoro.
Tutaanza saa 3 mpaka saa 6 usiku.
Tuzaba turi live, tugusengera, duhimbaza Imana, twinjira mu minsi ya Noel.
Tutakuwa live tukiwa tunakuombea, tukamwabudu Mungu, Tukiwa tunaingia kwenye siku za Christmas.
Imana iguhezagire.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Ibuka nimero ya telefone.
Kumbuka ile namba ya simu plus 254 743 942 757.
Guteranya 154 743 942 757. Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nza mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Uwiteka akurebe neza aguha amahoro.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.